Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Vikao 55 vya bunge la 12 ikiwa ni mkutano wa 7 vimekamilika jijini Dodoma, na hili lilikuwa ni bunge la bajeti kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Nje ya bunge tumezungumza na mbunge wa jimbo la Ushetu Emmanuel Cherehani ambaye ametueleza namna ambavyo atakwenda kurudisha mrejesho kwa wananchi kwa yale yote ambayo wameketi kwa takribani miezi mitatu.
Kwanza niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais, niendelee kushukuru mawaziri wote, hasa mawaziri ambao wanasimamia sekta ya kilimo, lakini sekta ya ujenzi, sekta ya upande wa TAMISEMI. Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wabunge ambao tunatoka kwenye mabunge ya vijijini, kwanza tunajivunia upande wa asilimia kubwa ni wakulima. Tujivunia kwa bajeti nzuri, kwa bajeti bora kabisa ya Wizara ya Kilimo kutoka bilioni 250 kwenda mpaka milioni 751 ambazo sasa zinaenda kuhakikisha wakulima wetu wanaenda kulima, wanaenda kupata mbolea, wanaenda kupata madawa, wanaenda kupata mbegu kwa wakati. Kwa hiyo mimi niendelee kumshukuru, lakini pia tunaenda kwenye umwagiliaji sasa. Umwagiliaji unaenda sasa kwenye mashamba yetu. Unaenda kujengwa magara ambao watahifadhi mbegu, watahifadhi dawa zao, watahitaji mazao yao, watahifadhi mazao yao ambao yalikuwa yanaharibika sana kulingana na hali ya vumbi, hali ya upepo, kwa sababu na unyevu, kulingana na hali ya magara. Mfano kwa wakulima wa pamba, asilimia kubwa kwenye vijijini hawana magara, asilimia kubwa kwenye majimbo yetu hawana magodauni ambayo yanaweza kuhifadhi pamba yao kwa muda mrefu. Hakuna maghala ambayo yanaweza kuhifadhi mchele na mpunga wao na mahindi kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye mageuzi makubwa sana. Lakini pia tuna changamoto kubwa sana kwenye majimbo ya kijijini kwa upande wa umeme. Bajeti ya nishati na imani mliiona hata nyinyi waandishi wa habari. Asilimia 96 inaenda kwenye maendeleo. Inaenda kupeleka umeme vijijini kwenye vitongoji vyetu, inaenda kupeleka sasa kutoka katika kwa umeme kwenye mashule yetu, kwenye hospitali zetu vijijini, tunaenda kuwa na umeme kwa sababu zahanati nyingi hospitali vijijini vina sola. Sasa wakati mwingine mawasiliano yanapokata tayari mfumo unaharibika. Na mfumo na hospitali nyingi sasa hivi zinatumia mfumo kwa sajili wagonjwa, kwa sajili akina mama wajawazito. Kwa hiyo sasa tunaenda kuimarisha mfumo mzima wa usimamizi kwenye zahanati zetu kwa sababu tayari umeme unaenda kwenda moka kwenye zahanati zetu. Kwa hiyo mimi ombi langu tu kwamba tunao sisi kama wabunge, sisi kama madiwani walioko kwenye halmashauri zetu ni kusimamia miradi ambayo inakuja sasa kwa wingi, hasa kwenye majimbo ya vijijini, ili kuhakikisha sasa mwananchi anaweza kufikiwa mmoja mmoja huduma za kimaendeleo, anaweza kufikiwa mmoja mmoja huduma za zahanati, anaweza kufikiwa moja moja huduma ya umeme, lakini pia mbegu ambazo zinaenda za pamba, za tumbaku, za mahindi na mbolea za ruzuku ziweze kuwafikia wakulima moja kwa moja.
Moja ya vitu ambavyo umekuwa ukiuliza bungeni ni kuhusiana na usajili wa wakulima na kuweza kupata pembejeo moja kwa moja bila kupitia kwa mtu ambaye ni mtu ambaye hahusiki na masuala hahusiki na wakulima. Hili lenyewe unakwenda kurudisha feedback gani na utalifuatilia kwa kiasi gani?
Mimi nimeomba hata Wizara ya Kilimo, wanapeleka mbegu za ruzuku, wanapeleka dawa za ruzuku, lakini asilimia kubwa wakulima hawa hawajaingizwa kwenye mfumo, hawajasajiliwa. Asilimia kubwa wanapeleka mahitaji wakati mwingine ni makubwa zaidi kuliko uhitaji, kwa sababu watu hatujawatambua. Inawezekana tukapeleka kidogo zaidi, lakini watu wakaendelea kulalamika kwa sababu hawatambuliki. Lakini kwa hiyo niombe waendelee kusajiliwa wakulima kwa haraka, hasa katika mazao ya kimkakati. Nikiongelea mazao ya kimkakati, nikiongelea tumbaku, nikiongelea pamba, naongelea kahawa pamoja na mazao mengine ambayo sasa yako kwenye mfumo wa kusimamiwa na serikali, ili wajulikane anayepelekewa pembejeo ni nani, anapelekewa dawa za korosho ni nani, anapelekewa dawa za tumbaku ni nani, anapelekewa dawa za pamba ni nani, na yuko wapi, ana heka ngapi, ana hekta ngapi, anazalisha kiasi gani. Hii itatufanya sasa kuwa monitor vizuri na kujua uzalishaji kutoka mfano kwenye pamba kutoka kilo 300 kwa eka moja tutapeleka kwenye hata kilo 700 mpaka 800 kama nchi za wenzetu, na kwa sababu tutajua anayehudumiwa ni nani. Juzi wamegawa pikipiki zaidi ya 6,000 zinaenda kuhudumia akina nani? Lazima sasa tuwajue wakulima wote, lazima wasajiliwe. Tuache tu maneno ya kwenye kuongea tu kwenye maandishi, twende kwenye uhalisia kutumia mifumo ambayo sasa hata mkulima ile mifumo ataielewa haraka. Anapoangalia tu kwamba ninahitaji mbegu kiasi gani na heka zangu ni kiasi gani, akiingia kwenye GPS anaziona. Kwa hiyo mimi niendelee kuiomba Wizara ya Kilimo, ina kazi ya kufanya, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha sasa wakulima wetu nchi nzima wanaingizwa kwenye mfumo ili waweze kujulikana wako wapi, na Mheshimiwa Rais atawajua. Lakini pia la mwisho ambayo nataka niliseme ni sensa. Wakulima ni waombe kwa kweli waende kwenye swala la usajili la kuhesabiwa, wajitokeze kwa wingi kuhesabiwa. Wanapohesabiwa kwa wingi wakajulikana wako wapi, wanafanya nini, hata kupitia sensa hii Mheshimiwa Rais ataendelea kuwahudumia na kuwapelekea pembejeo akiwatambua idadi ya wingi wao kwenye nchi yetu ya Tanzania.